Siku uwe miongoni mwa wanaoleta kale kaungo, uwe miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Hivi shida iko wapi? Kwa sababu kama kale ka usafiri ni kazuri, si ndio? Kale ka kusafiri kwa ungo, si ndio? Hakuna asiyependa kale ka usafiri. Hatupendi kupanda kaoneka ambayo unatembea masaa 8 wakati wewe una usafiri wa sekunde 2. Basi kama ni kazuri kwako, hujielewi, hujitambui, kaweke wazi mbele ya mchungaji, akawekee mikono kama niliwekega wengine wakinunua Noa, akawekee mikono kwamba wapendwa, sasa hivi tunapokwenda Mbeya nauli imeshuka ni 100, kwenda na kurudi 120. Na utuambie pia mafuta tunakochukuaga ni vinyunguni pale penye makutano ya maji tunachukua pale, sawa, haina shida. Watu watagundua kwamba kumbe ndio maana bei imeshuka. Lakini hatusipotuambia, lakini cha msingi ni kwamba weka wazi usafiri wako kama ni wa halali. Hata serikali inapenda watu wa namna hiyo watakaoshusha thamani, yani watakaoshusha gharama ya matumizi. Unajua vitu vingi vinapanda kwa ajili ya petroli kupanda, lakini kama unagundua ni kibaya, kilete. Wewe usione haya, na sio wa kwanza wewe. Wao uko waliowahi kuleta zamani hizo, kipindi cha mitume walileta mpaka vitabu. Sasa wewe uchawi wa kibuyu, wenzao walileta vitabu, uchawi wa kisomi, uchawi wa kishamba kabisa wa kibuyu unashindwa kuleta. Sisemi upo, si ndio? Nasemea kwa mfano, si ndio? Kwamba ule wa kibuyu manake sio wa kwamba watu watashangaa, maana tumesoma kwenye maandiko walileta watu uchawi wa kisomo, uchawi wa kisomo wa kidigitali zaidi. Sio kama huo unaweza ukaleta, kwa sababu umekubali kupatikana mbele za Bwana anapotafuta watu walio tayari kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Anapotafuta watu wenye kona kona na mabinti za watu, uwe miongoni mwa wanaopatikana, usiwe miongoni mwa mabinti wajanja wajanja. Mimi nakwambia, patikana. Anawataka watu watakaosimama mahali palipobomoka, ili Mungu asije akashusha laana, ili Mungu asije akashusha hasira yake akawaangamiza watu wake bila sababu yoyote. Patikana, uwe miongoni mwa mabinti walio kielelezo. Hata kijana hapa kama ndoto zikaanza au mipango ikaanza, asihangaike na mtafuta nani hapa, uwe dhahiri. Unajua kuna mabinti anaweza kawekwa hapa, lakini ni kama yuko Morogoro. Yaani yuko hapa, vijana waoni, ni kama yuko Morogoro. Yaani ukiwepo hapa watu wajue uko hapa. Watu wajue uko hapa, tabia zako zike wazi, wema wako uwe wazi kabisa. Uwe kama uko hapa. Yaani wakuone kama ulivyo hapa, watu wakuone uko hapa. Hata mtu akienda kwa mamangu hapa kuuliza, hivi ni binti gani hapa? Mama naomba unisaidie, aseme ni binti kijani. Huyu ndiye anayestahili. Yaani wasihangaike. Yaani wakipitia kule wanamjua, wakipitia kwa nani, kwa dada yangu pale nyuma wanamjua kwamba usihangaike, ni binti Kipiki huyu, ukienda anajieleza mwenyewe. Sio watu wanaanza kutafiti. Yaani hata bila kutafiti mtu anafika mahali mpaka mtu asiyejua kutafiti anajua kabisa haka kaongo haka. Kakija ndani sasa ufundi wa uongo utaongezeka. Kwa hiyo Mungu akitafuta mabinti waadilifu, uwe miongoni mwa mabinti waadilifu wanaolipa kanisa heshima, wanaopa wazee wa kanisa heshima. Kijana kitokea Antiokia, kijana kitokea Yerusalemu, anasema usiwe na shida tena, nakuambia kwa ujasiri wote. Unajua kuna vijana wengine wanaweza kaja akasema tu, mama, nimemuona yule plastiki vipi? Ila ametokea wapi? Kwa maimbi kule chini. Sasa huyo unakuta anakosa ujasiri. Unasemaje? Ukikuta anauliza maswali mbili mbili, ujuage tu hapo pana usumbufu kidogo. Lakini kama akikuta na uhakika sema Bwana, kama kuna mtu Mungu amekuongoza, yaani usiwe na wasiwasi, ila Cha msingi kama ni utaratibu uko serious, usiku utakapokuwa serious, naomba uniambie, tutajua la kufanya kwa kuwa ni mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mabinti mnajishushaga thamani nyewe wenyewe. Tuulize kaka zenu sisi. Sisi miaka hiyo nakwambia, binti kunigusa mgongo wangu binti, au kijana kukugusa mgongo binti, haikuwepo hiyo. Lakini mabinti wa siku hizi mpaka kubusu kijana mwanakwaya mwenzio. Hey! Mungu akikutafuta sasa, patikana kati ya watu ambao wako tayari kutengenezeka. Mageto ya vijana kwako yawe sumu, yawe korona.
Amina.
Una binti kule mpaka kwa binti, kwa kijana anafungua na mlango kabisa, anakalia na sofa. Hapo wako wawili tu na kijana. Wewe ni expired date tayari. Mimi nakwambia unajishusha thamani wewe mwenyewe. Sasa fika mahali uwe miongoni mwa wanaolipa heshima kanisa. Usiwe sababu ya mapando mabaya ambayo Mungu anaweza, usiwe sababu ya Mungu akaachilia hasira yake akaharibu kazi ya Mungu bila sababu. Mungu akaigeuzia kisogo kazi ya Mungu. Uwe sababu ya watakao kuwa nuru ndani ya kanisa la Mungu. Simu yako, meseji zako ziwe ushuhuda, zikushuhudie nafsi yako kwamba meseji nazotumaga zote ni za adabu. Mfano binti si binti, hata kama unanitumia kama mimi na najua nakupendaga sana, alafu natumaga saa 8 ya usiku, mtajua hii nakupendaga sana, inaeleweka hii. Na ndio nzuri. Unaonekana sio binti tu, ni mama. Maana miaka hii ni miaka ya kidigitali, hakuna mzee, hakuna binti. Unapotuma message yako kwa mtu wa jinsia nyingine, iwe na adabu, iwe na vazi ambalo haimlete shida.
Amina.
Kwa sababu kama ni mwanaume, wanaume tayari washakuwa kwenye ndoto za kukumbukwa na Mungu. Na wanaume ni watu ambao Mungu amewaumbia kuachilia upendo, kuachilia ukarimu, kuachilia fadhila. Sasa wewe ikifika mahali unafungua mlango wa fadhila, wataachilia fadhila. Ndio, wataachilia fadhila. Mimi nakwambia. Kwa sababu kuna mwingine unaweza ukashangaa anashindwa tu lile neno sema naye au funguka, anashindwa kwa sababu ni wewe hujatoa mwanya. Lakini angetamani ungetoa mwanya. Ndio maana siku zingine unaweza ukashangaa mwingine akifika kwako anaguna, anajaribu kwamba akiguna labda utatoa mlango ili aseme. Sasa siku utakaposema kwa njia ya message, mimi nakwambia atafunguka. Mnielewa vizuri?
Amina.
Lakini pia vijana wa kiume msiwe wasumbufu kwa mabinti zetu.
Amina.
Huna mpango na Rebeka, lakini mambo yako juu ya huyo Rebeka. Hizo kauli zako ziwe na maana, ziwe serious. Kama unamtaka Rebeka, kwa sababu Rebeka tumemwombea hapa na tumemwambia Mungu atakupa mume muda wowote. Kwa watu ukimdanganya atajua ni Mungu amefanya, kumbe wewe tapeli mzuri. Tunataka vijana ambao hawana lugha za kitapeli.
Amina.
Kama muda bado, subiri. Subiri. Unajua wakati mwingine tunawatengaga vijana kwamba mabinti hakajatulia, kumbe ni vijana ndio wanaowapandikiza kutokutulia, tena wako humo humo.
Amina.
Na ilikuwa vizuri kwamba anapotengwa aliye na mimba tengwe na aliyempa.
Amina. Ndio.
Mungu anataka watu ambao watajitokeza kusababisha kwamba kanisa la Mungu liwe kielelezo, liwe taa, liwe taa, liwe mwanga ambao unavutia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba omba vocha kwa wakaka acha kabisa. Kufundishana nyimbo na wakaka mko wawili sehemu acha kabisa. Na si unajua mwisho wa nyimbo ni kucheza. Na kucheza ni kufurika. Ndio. Kwa hiyo usipende kabisa kufundishana nyimbo na wakaka.
Amemtazama. Kwa fika mahali uwe mwangalifu na macho yako, uwe mwangalifu na kinywa chako, uwe mwangalifu mwanamke, uwe mwangalifu mwanaume, uwe mwangalifu. Mungu anawataka watu ambao watalisababisha kanisa la Mungu kuwa, yani kuwa kielelezo, kuwa mvuto, kuwa tamu ya Mafinga, kuwa ladha ya Mafinga. Mimi nakwambia hata kama mume amekupa, Mungu amekupa mume mfupi kama Biblia hii, basi ujue Mungu amekupendelea kuliko wote. Kwa mimi ninavyojua wafupi ni adimu. Ndio maana kwenye maandiko hakuna msomaji wa Biblia yote, hakuna asiyemfahamu Zakayo kwenye Biblia. Kwa nini alikuwa mfupi? Lakini warefu wangapi wamezungumzwa? Maana Mungu amekupa cha kwako ambacho kina pini kodi ya kwako mwenyewe ambayo hakuna mwingine ataisogelea. Kwanza ni maonyesho. Hata ukienda kijijini lazima kila mtu akutazame, lazima kila mtu akutambulishe. Alafu unafika mahali unadhoofika eti nimeolewa na mfupi. Mimi nakwambia una matatizo. Mimi ningekuwa mwanamke ningetafuta kafupi ili niwaonyeshe watu wa Mafinga, ili niwaonyeshe watu wa Igohore, ili niwaonyeshe watu wa Lupembe, ili niwaonyeshe watu wa kule wapi wapi, niwaonyeshe kwamba hakika mimi nimefanya kitu kipya, nimefanya jambo, nina jambo langu ndani ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu yeyote mwenye namna yake, wewe umemwona mbilikimu ambaye akienda kuuza biashara anarudi bila kuuza. Awe tafiti mwenyewe kwamba mbilikimu yeyote ambaye akienda kuuza anarudi bila kuuza. Kwa nini watu ile kwamba nimwangalie vizuri, inabidi atumie kigezo cha kununua. Kwa hiyo fika mahali, rizika, rizika, rizika na huyo mtu wako huyo na kikwete wako, rizika naye. Mungu ndiye aliyekupa, tena amekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mwanamke na sauti kama ya simba, shukuru Mungu kwamba tukimwacha peke yake hutachakachuliwa. Mungu amekupa ulinzi wa mapema. Watajua mbabe hata majambazi, kumbe hana lolote, ni sauti tu kajaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni kwamba tufike mahali shetani asituweze kwa mambo ambayo si ya kutuweza. Kama tulivyojifunza, usimpe nafasi shetani akashinda maishani mwako kwa namna yoyote. Hata kama likaja lidada ni lirembo vipi, likuchanganye changanye, mimi nakwambia huyo sio mrembo. Ukitaka ujue ni mrembo au sio mrembo, muulize picha ya utoto wake wakati wa miaka 8 alikuwaje. Kwa jua hayo ni muonekano wa Kichina tu, lakini wa kwako ndio mrembo. Na kama huelewi mrembo, mpeleke kwa fundi cherehani ukasema hivi, naomba mwanamke wangu mbunie nguo ambayo ni sawasawa na mke wangu, utajua kwamba ni mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanafikiri mwanamke akivaa vizuri anakuwa maraya. Maraya wewe. Wa kwanza ni wewe, kwenye akili yako ni maraya. Imerogwa kwanza akili yako inawaza umaraya. Ndio maana nasema mke wako atakuwa maraya.